Yani maana ya laana, maana yake ni kwamba neno laana ni kwamba Mwenyezi Mungu awaweke mbali na rehema yake. Hiyo ndio maana ya laana. Unapomwombea mtu ambaye amelaaniwa, yani yuko mbali na rehema ya Mwenyezi Mungu. Na njia za kufanya hivyo ima ni kwa kuomba, kwa kutamka, saa zingine ni la kwa kujitenga. Unaona, za lugha ya kisiku hizi haitumiki neno laana, inatumika siku hizi mara nyingi ya kwamba sisi, unaona, kwa mfano watu wanapotoka maandamano, kimefanyika kitu, watu wameuliwa, watu wanaenda wanapinga jambo hilo. Hata neno lile ambalo wanasema wanalitumia mara nyingi ni kwamba tunalaani hiki kitendo. Tunalaani hiki kitendo. Na kuna neno la Kiingereza ambalo nimesahau, yani la kulaani, la kulaumu, la kupinga kitendo hicho. Hiyo sasa ndio lugha ya kisasa. Kwa hivyo hata unaponini, kwa mfano kama sasa hivi si wanatoka watu kufanya maandamano au unapinga jambo fulani wazi wazi, hiyo tayari huwa ndio laana, ndio tayari laana, si hata kama hujatamka. Sasa katika Yazid huwa ni wazi, kuna dua, kuna nini zinatamkwa na nini. Hata hao ambao umetajwa pia hulaaniwa, hata kama haitamkwi, labda wewe hujawahi kusikia, lakini ni jambo ambalo walionini tayari wamelaaniwa na watu wanawalaani. Ambaye amemuua Bibi Fatima alayha salam, amesema atakuwaje kwamba halaaniwi? Analaaniwa. Unaona, mtu ameua binti ya Mtume tena kwa njia mbaya pia, au pia wanalaaniwa ikiwa yuko katika, labda hata hukumtaja jina, lakini tayari ukisema kwamba alaaniwe aliyemuua Bibi Fatima, tayari umemlaani. Na kwa njia nyingine kuweka vikao hivyo vya kupinga, tayari hiyo ni laana. Kwa hiyo yani unamuombea, una nini, tunalaani, tunapinga hicho kitendo, we condemn, si wanasema hivyo kwa mfano, we condemn this action, kwa mfano tunafanya maandamano kupinga jambo kama hili. Ndio hivyo sasa. Kwa hivyo wote pia wako katika sehemu moja.